Tumeona mbunge wa Kigoma Clayton Baba Levo.
Mm. Mm.
Ehe, umeona eh? Zile ameshaanza kugawa bodaboda, ameanza kugawa meza zile kwa wale wafanyabiashara wa jioni, kutoka kutandika biashara yao chini mpaka kuweka mwenye meza.
Mm. Mm.
Ukitaka kujua value ama thamani ya meza kwa mfanyabiashara hasa wadogo wadogo wa machinga, nenda pale Kariakoo alafu uliza bei ya meza,
Mm. Ndio, ni kweli. Uko sahihi kabisa.
utaelewa. Uko naona eh?
Mm.
Alafu mfuate yule ambaye anatandika chini ambaye hana meza, yeye na mwenye meza uone tofauti yake, ndio utaelewa ipi nguvu.
Mm.
Sasa mtu kama huyu unapomgusa ile direct katika vitu ya namna hiyo, unakuwa umegusa moyo wake kwa kiasi kikubwa, na hapo ndio unakuta sasa kuna kiongozi hawezi toka mwenye moyo ya mtu.
Mm.
Uko naona kwa sababu gani?
Ndio.
Kuna vitu aligusa ambavyo yeye katika maisha yake ya kila siku ya kulala na kuamka ni vitu ambavyo anakutana nazo na anaziona na zinayo umuhimu kwake.
Ni kweli.
Uko unaona eh?
Yeah. Kwa nataka kusema nini katika hatua ya kwamba mbunge Baba Levo kwamba hii ni mwanzo mzuri, tunaona anaahidi, amina alichokiahidi ameanza kukifanyia kazi.
Ah, nampongeza. Yeah, yes. Ameanza kufanyia kazi. Uko unaona eh?
Mm.
Katika vile ambavyo tena viko ndani ya uwezo wake ameanza kuzifanya.
Mm. Okay.
Ehe. Kwa hiyo nafikiri pia ni mfano hata kwa wabunge wengine.
Sema hii. Mm.
Waone ni kwa namna gani basi kuna zile changamoto ambazo zinawagusa watu hasa katika kufanya shughuli zao kila siku kwa kujipatia kipato.
Mm.
Ukigusa pale umemaliza kila kitu.
Na unataka kusema kwamba kuna changamoto ambazo huenda unaweza usizitatue kwa 100%, lakini nguvu yako ikafanya usaidizi wa kupunguza changamoto hiyo.
Yes, kuna changamoto ambayo wewe binafsi huwezi kuzitatua.
Mm.
Unahitaji msaada ya serikali.
Mm-hmm.
Useme mwenye serikali, serikali alafu iandae budget iweze kuleta huko.
Ipitishe, yes, kama mabarabara.
Uko naona ni mchakato.
Mm.
Uko naona eh? Lakini kuna zile ambazo kama mbunge unaweza ukazibeba vitu kama hizo kuwasaidia wafanyabiashara masokoni kupata meza.
Mm-hmm.
Uhitaji fungu ya serikali kuletee, ni vitu ambazo wewe kama mbunge unaweza ukatumia hata hela wako mwenyewe, hata marafiki.
Mm.
Uko naona eh? Wakakusaidia kufanya vitu ya namna hiyo. Unafanya vitu kama ehe.
Watu wamesema kwamba eti hivi, eti kwamba eti sasa mbona yani tu ni za kawaida, hazikutakiwa yani jamii ione kwamba amefanya kitu fulani, yani mbona kwamba yani ni za kawaida sana.
Sasa wanaosema hivyo wa kawaida hawako Kigoma,
Mm.
ila wana Kigoma ndio maana umeona wameshangilia na kutoa shukurani za hali ya juu sana.
Mm. Yule mama ametoa miogo yake na viazi vitamu kutoka chini na kuviweka kwenye meza.
Nimepita Kigoma.
Yani mm.
Ushaenda Kigoma? Mimi nilienda Kigoma sana, na moja kati ya changamoto kubwa ambayo iko pale na Kigoma, wafanyabiashara wanafanya sana biashara ile jioni.
Mm.
Moja kati ya changamoto kubwa ni watu wanafanyia biashara wao chini, wanatandika hii wanaita nini?
Ule Mm. Sulfate.
Ehe, wanafanya biashara wao chini, hali ambayo inapelekea kutokuwa na mazingira rafiki kulingana na Kigoma.
Mm.
Unajua ile hali wake wa udongo na nini.
Rafiki. Udongo mwekundu.
Sasa leo hii unafikiria ikishika nyakati za matope na mvua, unaona ugumu ya biashara yake.
Mvua, yeah. Mm.
Sasa leo hii yani kwake meza ni kama frame wa biashara.
Umchukulie, mwekee meza. Mm. Well said.
Uko unaona eh?
Mm, mm.
Anaona ni kama vile umechukua frame umemfungulia, sasa weka product wako.
Mm.
Ndio maana unaona ile zoezi, na fikiria ilikuwa ndani wa ahadi wake, ameitekeleza na watu wamepokea.
Mm.
Sasa wewe ambaye mtu ambaye sasa anaona kwamba it's a normal things, ni kwa sababu huko Kigoma, ni kwa sababu sio mjasiriamali mdogo mdogo, ila wao kwa sababu kule ilikuwa ni moja kati ya mahitaji muhimu, wamepokea kwa furaha na kiwango ya juu sana.
Mm, mm. Ndio.
The Bantu, the Bantu.